Ukaonewa katika kipindi chako chote mpaka utu uzima. Wewe unafikiri ni maisha yako ya kawaida, kumbe unaonewa kuanzia rohoni. Kuna mtu unaweza kuwa unatangatanga sana na maisha, unawaza mpaka unasema au nihame mji kwa sababu ya uonevu. Unaweza ukaonewa kwa jinsi ya roho, wakifanikiwa kukuonea wakafunga vyanzo vya uchumi, wakafunga kila, ukafanya kila biashara, ukauza maziwa utoboi, ukaweka Tigo Pesa hakuna kitu, ukasema labda jamani nitengeneze ubuyu, hamna kitu, labda niagize nguo za watoto Dar es Salaam Kariakoo, hakuna kitu. Ukasema nianze angalau mchele, unatengeneza pale, unafunga funga vipeto, magari yanapita, hakuna anayenunua, hakuna kitu tafanikiwa, mpaka unakaa unasema jamani, hawa wanaofanikiwa wana nini? Kumbe wewe upande wako ametulia Sisera, anakuonea muda wa miaka ya kutosha. Mwambie mwenzako Sisera yupo na anaishi. Nikwambie jambo hili, unapoona kwa habari ya Sisera akiwaonea wana wa Israeli muda wa miaka 20, Sisera huyu unayemuona ni representative ya roho ya uonevu kwenye watu wa Mungu. Sisera anaiwakilisha roho ya uonevu, roho ya kuwaonea watu. Na kwa nini mtu anaonewa? Kwa sababu ya spiritual capability yake ni ndogo. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kuoneana. Ulimwengu wa roho hauna neutrality. Ulimwengu wa roho ni au unawaonea wewe au wao wakuonee wewe. Hakuna 50-50 eti tupeane tupeane kidogo, hakuna. Ni either unanionea au mimi nakuonea. Hakunaga neutral, there is no neutrality. Ndio maana utaona hata Yoshua akawaambia hivi, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Hakuna mambo ya sielewi elewi hapa. Chagua moja utamtumikia.